Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Kutoka ghorofa ya 11 katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, tuliokuandalia hii leo katika habari za UN. Taka zageuka lulu kwa vijana Huye nchini Rwanda, tena waliohitimu chuo kikuu. Kulikoni?
Na baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Rwanda tawi la Huye, tukaona taka hizo ni fursa ya biashara kwa kuwa 70% ya taka hizo ni za asili na zinaweza kugeuzwa kuwa mbolea.
Na leo mashinani tunakwenda Sharm el-Sheikh nchini Misri, ambapo kijana mwanaharakati anatuma ujumbe kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi kwa viongozi. Naam, ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2022, siku ya kukuletea mada kwa kina, ambapo leo itatupeleka nchini Rwanda kuangazia mradi wa vijana wa udhibiti wa taka na uhifadhi wa mazingira katika wilaya ya Huye katika kusini mwa nchi ya Rwanda, huko katika jimbo la Kusini. Lakini kwanza, kabla haya yote, tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Na leo hii zote zinahusiana na mkutano wa 27 wa nchi wanachama mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP27 unaoendelea huko Sharm el-Sheikh nchini Misri. Tukianza na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limetoa taarifa inayoeleza kuwa mwaka huu pekee takriban watoto milioni 27.7 duniani kote wameathirika na mafuriko makubwa. Idadi kubwa ya watoto hao walioathiriwa na mafuriko ni miongoni mwa walio hatarini zaidi na wako katika hatari kubwa ya vitisho vingi ikiwemo kuzama majini na kufa, kupata magonjwa ya milipuko, kukosa maji safi na salama, utapiamlo, kushindwa kuhudhuria masomo na vurugu. Nalo shirika la Umoja Mataifa la hali ya hewa duniani WMO limesema jopo mashuhuri la viongozi wa maji na mabadiliko ya tabia nchi limetoa taarifa inayoeleza hakuna muda wa kupoteza na kwamba sasa ndio muda mwafaka wa kujadili kuhusu maji kama moja ya mambo ya lazima katika hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Taarifa hiyo ya WMO imewataka wakuu wa nchi na serikali kuchukua hatua jumuishi zaidi za kuona namna gani maji ni suluhisho la changamoto zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi ili kufikia malengo ya mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi badala ya kuendelea kuona maji ni tatizo. Na wakuu wa nchi mbalimbali wamezungumza katika mkutano huo huko Sharm el-Sheikh, ambako Joyce Shebe, mwandishi wa habari wa Clouds FM kutoka Tanzania na washirika wetu, anatueleza kile kilichosemwa na marais wa Tanzania, Kenya na Malawi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania iko tayari kukabiliana na masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi, na akaita wawekezaji ili kwenda Tanzania kwa ajili ya kuangalia fursa zilizopo ili wawekeze katika masuala mazima ya biashara ya hewa ukaa, lakini pia kuangalia nishati jadidifu kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imebarikiwa kuwa na rasilimali hizo. Lakini pia tumemsikia Rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto amesema Afrika ni miongoni mwa bara ambalo linaathirika kwa kiwango kikubwa, na hivyo kwamba jitihada za makusudi zinahitajika. Wote kwa pamoja tuunganishe nguvu zetu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa na mataifa yaliyoendelea basi ziweze kutekelezeka. Na Rais wa Malawi na yeye aliongea asubuhi ya leo akasema Malawi inaathirika pakubwa sana. Watu wa Malawi wamekuwa waathirika wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba Malawi iko tayari kutekeleza sasa hivi jitihada zozote ambazo zinafanyika kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutusomea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye katika mashinani tutakutana na Lea, sio Lea mimi, ila ni Lea na Mugerwa, mwanaharakati huyu wa mazingira kutoka nchini Uganda. Yeye anapeleka ujumbe mahususi kwa viongozi wanasiasa walioko nchini Misri. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tafadhali tusonge mbele na mada yetu kwa kina hii leo. Na sasa ndio huo wasaa wa mada kwa kina, ambapo mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi ambao unaendelea huko Sharm el-Sheikh nchini Misri barani Afrika kwa ajili ya kuhimiza hatua kuchukuliwa ili kulinda dunia na watu wake dhidi ya janga la mabadiliko ya tabia nchi. Vijana huko nchini Rwanda hawajaamua kukaa hivi hivi, wao wameamua kuchukua hatua kwa ajili ya kuchangia sehemu yao ya ulinzi na uhifadhi wa mazingira kupitia mradi wa Greencare Rwanda Limited katika jimbo la Kusini mwa Rwanda. Flora Nducha akiwa nchini Rwanda wiki iliyopita alipata fursa ya kutembelea mradi huo na vile vile ametuandalia mada hii kwa kina. Kwako Flora.
Leo tumetembelea mradi wa udhibiti wa mazingira na taka ambao unajulikana kama Greencare Rwanda. Mradi huu umeanzishwa na vijana, lakini una sababu kuu tatu za kuanzishwa. Kwanza ni kukabiliana na tatizo la ajira kwa vijana, lakini pili, kuweza kujipatia kipato, na tatu, kuhakikisha kwamba wanahifadhi mazingira kwa kudhibiti taka ambazo katika wilaya hii ya Huye zimekuwa kwa muda mrefu zikisambaa, zikizagaa bila kupata utatuzi wa aina yoyote.
Mradi huu wa Green Rwanda ulianza mwaka 2016 na ulianzishwa na vijana wanne wajasiriamali ambao walihitimu shahada zao kwenye Chuo Kikuu cha Rwanda mwaka 2015. Noeli Nizeyimana ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji hivi sasa au CEO wa mradi huo, na wenzie Francis Mizinduko, Christian Ruzindana na Jean Paul Iyakaremye. Baada ya kuhangaika kwa mwaka mzima kusaka ajira bila mafanikio, ndipo walipobaini fursa kwenye taka zilizokuwa zimetapakaa kila kona ya wilaya yao ya Huye. Agneta Mugwaneza ni afisa operesheni wa mradi huo, anafafanua lengo kuu la kuanzishwa kwa mradi wao.
To provide an integrated waste management solution.
Ni kutoa suluhu jumuishi za usimamizi wa taka, kilimo endelevu kupitia uchagizaji na uzalishaji wa mbolea asilia. Wakati huo 2016 hakukuwa na eneo maalum au dampo la kutupa taka. Kulikuwa na eneo dogo tu nje ya mji. Taka zilikuwa zinachomwa na watu waliokuwa wanachakula kwenye taka hizo, hivyo zilikuwa zinasababisha athari za kiafya na kimazingira. Na baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Rwanda tawi la Huye, tukaona taka hizo ni fursa ya biashara kwa kuwa 70% ya taka hizo ni za asili na zinaweza kugeuzwa kuwa mbolea.
Were organic that can be transformed into compost.
Agneta akaendelea kunieleza wanachokifanya baada ya kukusanya taka hizo kutoka sehemu mbalimbali za wilaya ya Huye.
We do waste treatment,
Tunachokifanya ni usimamizi wa taka na tunabadili sehemu ya taka hizo kuwa mbolea asilia, na sehemu ya taka zingine ambazo sio asilia kama plastiki tunazichakata na kutengeneza matofali ya lami.
pavement brick.
Taka wanazozichakata hapa zinatoka katika wilaya nzima ya Huye, na kwa kutambua mchango wao katika kuhifadhi mazingira, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP nchini Rwanda tarehe 5 ya mwezi Juni mwaka 2021, siku ya mazingira duniani, liliamua kutunukia tuzo ya ubunifu na uwekezaji mradi wa Greencare, tuzo iliyoambatana na cheki ya frank za Rwanda milioni 6 sawa na dola 6,000 za Marekani, likisema kuwa mradi huo ni mfano bora wa kuigwa katika usimamizi endelevu wa takataka. Agneta amesema fedha hizo zilisaidia sana katika mafanikio ya mradi huo, ikiwemo
We are providing employment,
Tunatoa fursa za ajira kwa vijana na wanawake, na pia tunachangia katika uzalishaji wa mbolea ya asili ambayo inahitajika sana na wakulima. Na kuhusu mazingira, tumeweza kudhibiti athari za kimazingira zinazosababishwa na usimamizi mbovu wa taka.
management of waste.
mbali ya wakulima wadogo wadogo wa Huye, Agneta anasema wateja wao wakubwa ni makampuni makubwa yanayohusika na kilimo asilia, masoko ya bidhaa za kilimo na vyama vya ushirika. Na kwa vijana walioanzisha mradi wa Greencare, wanasema mradi huu sasa umekuwa ni ushindi mkubwa, sio tu kwao kwa kutatua tatizo lao la ajira, bali pia kwa kuwainua vijana wenzao na wanawake wa Huye, kwani hadi kufikia sasa wamewaajiri vijana na wanawake 21 na hivyo kuziinua pia familia zao kiuchumi na kuchangia katika maendeleo ya jamii.
Shukran sana Flora Nducha kwa mada hii kwa kina, na hongera kwa vijana hao wa Greencare, mradi huo ambao unatekelezwa nchini Rwanda. Na sasa ni mashinani, tunakwenda Sharm el-Sheikh nchini Misri, ambapo kunafanyika mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi ambao kwa kifupi unajulikana kama COP27. Na mwanaharakati wa mazingira kutoka nchini Uganda, Lea Namugerwa, akihutubia kikao cha ufunguzi na akawa na ujumbe kutoka kwake kwenda kwa viongozi. Ujumbe huu unasemaje? Msikilize.
I and many young people were robbed from our future.
Mimi na vijana wengine wengi tumeporwa mustakabali wetu.
We've been forced to grow, to act, to think like adults, because we cannot watch as our future is shut, our dreams put to an end, our home, Mother Earth, burning, sitting in droughts, and we do nothing.
Tumelazimika kukua na kufikiria kama watu wazima kwa sababu hatuwezi kukubali kutazama kimya wakati mustakabali wetu unazimwa, ndoto zetu zinazimwa, makazi yetu Mama Dunia ikiteketea kwa ukame na hatufanyi chochote. Sioni haki wachafuzi wakubwa hawaguswi.
I don't see justice when big polluters are untouchable.
Je, ni haki kwa viongozi wa dunia kuchagua faida badala ya uhai?
Is it justice for the world leaders to choose profits over lives?
Wanasiasa mtakaposimama, kizazi changu kinataka mzungumze kama kuna dharura.
Politicians, when you stand up to talk, my generation requests you speak like there is an emergency.
Mlioko madarakani, mtakumbukwa vipi? Je, mnapenda mkumbukwe kama ambao hamkufanya chochote mkiwa madarakani?
Men in office, how are you going to be remembered?
Dunia inatutazama tuibuke na mpango wa utekelezaji ambao kwa kiasi kikubwa utanufaisha watu.
Do you wish to be remembered as one who did a lot of nothing that majorly benefits people?
Naam, heko Lea, au niseme heko Wajina, kwa ujumbe maridhawa, na bila shaka viongozi wa dunia wamekuelewa. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi la jarida hii leo, lakini tutakutana tena siku ya Alhamisi. Lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org. Huko utakutana na taarifa mbalimbali zinazoendelea kutokea duniani. Vile vile kumbuka, unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN, na uko Twitter tutafute, tunaitwa @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa, mimi ni Lea Mushi, nyuma ya kamera ni Assumpta Massoi na mzalishaji wa kipindi ni Arnold Kayanda, na aliyetupeleka Rwanda ni Flora Nducha. Kutoka ghorofa ya 11 nasema kwa heri kutoka makao makuu ya NewYork, Marekani.